Gia zako wewe haziingii, acha nikusaidie kuingiza.
Nilimwambia huyu baba tusiende kwa Chendu, Chendu hamuwezi. Ana kilichomkuta. Mama mimi nikikutwa sina kufa mimi jamani. Chendu baba mimi sipo. Ah, baba.
Ileta sagala bigwa bigwa bigwa.
Sasa wewe kwa jehuri yako utaendelea kuishi hapa kwangu na kunitumikia mpaka nitakaposema mimi basi.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bangosha mose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano balejo.
Si unajua wazee walisema kwamba mdomo wago unaponza kichwa. Eh? Uliniona nimembeba nani?
MKUZA, mimi sijakuona umebeba, lakini nilikuona kwa mbali. Kama umebeba gunia la mkaa hivi, kama gunia la korosho. Sijui kama nilikuona hivyo MKUZA, lakini
unajitoa akili. Usitake kuongeza makaburi nyumbani kwenu kwa swala dogo tu la kufumba macho. Alafu sitaki kuua kwa sababu naogopa dhambi. Hivyo umeniona niko na memena. Sasa basi, kama nikisikia huko umezungumza kwa mtu yoyote yule na kuua. Sawa? Funga kabisa mdomo wako. Unaweza kuondoka.
Yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bangosha mose balepe.
Samahani dada, nimekuta hapa, nataka niongee na wewe. Dada, nimetoka zangu mjini, nimekuja hapa kuja kumwangalia pacha yangu, lakini cha kushangaa pacha yangu simuoni. Alafu pia hapo hapo kila nikipita barabarani watu huwa wananikimbia. Kwa hiyo sielewi pacha yangu amefanya nini mpaka watu wakiniona wananikimbia.
Kuhusu hayo kakaangu, hakuna anachokifahamu. Simjui huo pacha wako na wala sije kumuona. Na kuhusu kukimbia watu, labda ni kutokana na muonekano wako.
Karibu ndani ya kilinge changu.
Asante. Nimekuja hapa, kuna mtu nataka ukamsaidie. Na huyu mtu yupo kwa Chendu. Na huko ndipo walipo kijana wako.
Lakini kwa nini nikaifanye mimi na sio wewe? Ilhali na wewe una nguvu zaidi yangu.
Sihitaji maswali. Nataka ukafanye hivyo. Na usihofu kuhusu hilo. Nitakuwa nyuma yako. Nitashirikiana na wewe kwa kila utakachokifanya.
Sawa, nitafanya hivyo.
Maana uko tofauti na wanakijiji. Kwa kuhusu pacha wako, labda uwaulize wanazengo ama umsubiri mume wangu atakaporudi umuulize mwenyewe, ila mimi sifahamu kitu chochote.
Sawa, tuachane na hayo. Unaweza kunielekeza njia hapa inayotoka nikaenda dukani kuchukua vocha?
Kuhusu njia kakaangu, hata sifahamu. Yaani sijui ni njia gani ambayo utapita ili ukutane na duka.
Mbona nitia wasiwasi sana?
Kipenzi changu. Mama watoto wangu, nimekuletea chakula. Umeona? Wali, maharage na matunda. Maana jana nilikuletea ugali ukawa nakula pale na kuona unakula lakini uriziki. Sawa? Aya. Unaanza wali au matunda?
Wali kwanza.
Hapo leo napenda sana wewe umekuwa mcheshi kidogo. Umeanza kunizoea. Nikwambia utanizoea tu. Pole pole utaanza kunipenda. Ah. Usizanie kina sumu, naanza mimi kwanza. Umeona? Matunda baadaye. Au sasa hivi? Ah. Nimepika vibaya vizuri.
Chakula kitamu.
Chakula kitamu.
Sasa mpenzi wangu.
Ah! Hey, leo kuamka na nini nita mpenzi wako ni kitu ambacho napenda. Ehe.
Mimi nimechoka bwana. Kila siku unaponipatia chakula umenifunga. Kila siku unanilisha wewe tu. Mimi nitakulisha lini?
Nimeenda bwana. Unataka nilishe.
Nifungue basi angalau leo hata nikulishe na hii chakula.
Unajua kwa nini nakufunga? Nahofia wewe hapo utanizingua hapa, mimi hapo mimi sitaki nikuzingua.
Hivi Mkuza. Mimi sasa hivi nimegundua kwamba ndo unanipenda sasa. Na kwa kuwa umenipenda, wala siwezi kukuzingua kitu chochote. Amini kuwa hata mimi nimekupenda pia.
Ah, umenipenda wewe na? Ah, asante Mungu. Ah, sawa. La mwisho sasa hivi. Safi kabisa. Pole pole.
Hivi unajua kwa nini napata maumivu sana kwenye mikono?
Sijui hapa kukufunga au?
Umeona mikono yangu jinsi ilivyokuwa. Nakuwa naumia sana. Tena hasa pale unaponibaka wakati umenifunga kila kitu.
Ah, samahani.
Yaani huwa naumia.
Samahani, sirudi. Sawa.
Ila nashukuru japo umeniamini leo kunifungulia mikono.
Kwa sababu nimekukuta kwanza una furaha. Mimi ndo napenda uwe na furaha kama hiyo. Na ikitokea mtu yoyote yule akakuletea mambo ya ajabu, namuua. Yaani wewe
Sasa ukimuua wewe ukaenda jela nitabaki na nani?
aniende jela? Nani anipeleke jela? Nani? Hiki kijiji nani mimi ananipeleka jela? Haya.
Sasa utakuwa umeua.
Subiri kulishwa. Kula nikuone.
Kila ninachokuuliza wewe hujui, au kuna kitu unanificha hapa?
Hapana, hakuna anachokuficha. Kuhusu njia ni kweli sifahamu njia gani utapitia ili upate duka.
Basi sawa, naomba nikuruhusu uendelee na shughuli zako.
Mimi hivi ndo nataka, tunakuja tunalea watoto vizuri kabisa. Na kuwa baba. Kula ushibe. Kula ushibe upate nguvu. Na anachokiwaza sasa hivi kukuhamisha hapa. Nataka nikakuweke mjini.
Mjini?
Kuna rafiki yangu ana gari, nitaongea naye.
Nitafurahi.
Kula.
Huu moshi unaniumiza sana. Si unajua hata moshi wa sigara tu siwezi kuwa karibu nao. Maana naumia sana kifua.
Ah, basi pole. Pole eti. Siku nyingine sivuti. Alafu napenda unapokuwa unaniambia sitaki, sitaki, sitaki. Mimi ndo napenda. Leo jioni leo. Utaenda mjini.
Kweli?
Eh.
Nitafurahi sana kiukweli.
Eh.
Nitafurahi kwenda mjini, yani sijui tu.
Gari tayari ushaongea naye anasema nakuja ndugu yangu. Rafiki yangu sana yule.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kula, shiba na nguo tayari nishaziandaa, nimenunua nguo.
Umenunulia mpaka nguo?
Nimenunua mpaka nguo. Kwa hiyo nakuchukua pale mjini, tunaenda tunaishi wote kule. Sawa? Tena mbali na kupeleka Geita. Tukaone wachimba madini.
Sawa.
Mimi ngoja nione.
Sasa unataka kuwashia tena humu ndani moshi. Ah, mpenzi wangu.
Nibusu tena. Nimaliza wewe.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa.
Samahani, na maongezi na wewe kidogo.
Bila samani. Una uhuru wa kuongea na mimi chochote. Unaweza kuongea.
Huwa mara nyingi ninapotembea wanakijiji kuna maswali wananiuliza.
Lakini nashindwa kuwapa majibu kwa sababu mimi mwenyewe pia sifahamu. Wananiuliza naitwa nani, naishi wapi, natokea wapi. Kwa hiyo ningependa kujua jina langu naitwa nani, ili wanakijiji watakaponiuliza niwe na jibu la kuwapa.
Wapo sahihi wanakijiji kukuuliza hivyo, kwa sababu niliwakataza jina wanalolijua wao wasikuite wewe, ila mimi nimewaambia hakuna mwanakijiji yoyote anayeruhusiwa kulitamka mpaka mimi nitakapokupa jina ndilo wanaloweza kulitamka wao. Wewe ulikuwa unaitwa Zuhura, ila kwa kuwa umetaka kujua jina lako nitalitamka hapa kwako na wanakijiji pia ndio watakapolifahamu. Kuanzia hivi itakuwa unaitwa Mkunde. Kwa hiyo yoyote utakayekutana naye mtaani na atakaye kuuliza wewe unaitwa nani, mjibu unaitwa Mkunde.
Sawa mme wangu, asante kwa jina zuri. Pia mme wangu, samahani, nahitaji kujua kuhusu wazazi wangu. Wanaishi hapa hapa katika hiki kijiji au wametokea sehemu nyingine?
Kuhusiana na wazazi wako, hawajatokea kijiji hiki, na hata wewe pia ulikuwa uishi kijiji hiki. Unapotokea wewe na ulipozaliwa wewe ni kijiji kimoja anapaita Kimanzichana, na ndipo pia walikuwa wanapoishi wazazi wako. Na mpaka hivi ninavyoongea na wewe, wazazi wako hawapo tena juu ya mgongo wa ardhi hii, na maanisha wamefariki, na tena ni kwa ajali. Na kwenye hiyo ajali wewe mwenyewe pia ukiwemo, lakini Mwenyezi Mungu alikunusuru wewe, haukupata mauti.
Tulia! Unataka kutoroka si ndivyo?
Hamna. Mimi nimebana tu mkojo, wala sina nia ya kutoroka.
Ah, mkojo. Sasa ungesema mpenzi wangu humo ndani mapema. Nimekuumiza. Eh? Ah, basi samahani. Eh? Samahani. Ah, ni chumu. Nani huwa mimi zako? Haya. Eh? Kwa hiyo wewe ndo kakojoe.
Alafu kitu kingine mpenzi wangu. Mimi siwezi kukutoroka. Si unajua jinsi ninavyokupenda. Sasa naanzaje kutoroka kwa mfano?
Hata mimi ningeshangaa.
Kwa hiyo niamini. Mimi nilitaka tu kwenda kukojoa pale. Si unajua ndani hamna choo.
Ah, nenda soka kojoe.
Kweli?
Eh.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Isipokuwa baada ya kupata hiyo ajali wewe ulipoteza kumbukumbu. Hivyo baada ya kupelekwa hospitali na kufanyiwa matibabu, uliporuhusiwa, niliamua kukuchukua mke wangu na kukuleta hapa. Kwa hiyo wazazi wako walikuwa hawaishi hapa na kwa sasa hawapo hai.
Sawa mme wangu, nimekuelewa. Je, ninaweza nikafahamu walipotokea wazazi wangu? Yaani unipeleke nikapajue na pia nikafahamu walipozikwa.
Sawa, ni haki yako kupajua. Kuwa na subira, nitatafuta wasaa, nitaondoka mimi na wewe na kukupeleka walipokuwa wanaishi wazazi, pia na kujua sehemu ambayo imelazwa miili yao. Sawa?
Asante mume wangu, nashukuru. Mume wangu.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Ngana yombe namala ng'wano yo watochanganya. Olo wigwa lolo lina lyako nguno wopelanya. Babi bakema lolo bagosha bose balepelanya. Nogitale namala ng'wano yo nogitale. Nogitale namala ng'wano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa